Huwezi kuzungumzia harakati za Dar es Salaam bila kuzungumzia mchezo wa soka. Siku ya jana Simba na Ruvu Shooting. Simba kawatandika bao 7 Ruvu Shooting. Inasemekana mashabiki wa Simba wameamka muda mbovu kuliko mida yote na mara baada ya kusuasua kipindi kirefu. Mambo vipi?
Wapo.
Unaitwa nani?
Naitwa Timotheo, shabiki wa Simba damu.
Mimi nataka tuambie si hapa Press TV. Nyinyi ni mashabiki wa Simba. Hivi karibuni tumeona Simba kama mnatafuta mchawi ni nani, mkasema bwana mara kocha, mara sijui mkataja baadhi ya viongozi, lakini sasa hivi ushindi unapatikana. Hii ni booster tu au ndo mwendelezo wa ushindi wenu?
Si kwamba kuna mcheo wala nini. Haya ni mapito. Unajua kwenye mpira kuna mapito, kuna nini kwamba kuna wachezaji wanakuwa ni wanaasika kisaikolojia. Unajua Boko amekuwa mfungaji bora. Sawa? Boko amekuwa mfungaji bora. Mgara alikuwa na magoli 15, Kagera alikuwa na magoli kama 13 hivi. Sasa baada ya kutofanya vizuri, umeona, baada ya kutofanya vizuri, watu wakaanza kuwashambulia sasa. Oh, mabutusi na nini, baada ya kuona wenzao huku nyuma, kuna timu yetu huku nyuma kwa sasa hivi. Kila cross mtu anaweka. Sasa wote wanaasika, kwa anapoingia uwanjani anakuwa na pressure. Nitafunga kweli?
Sasa mwendelezo huu jana ameshinda goli 7 ndo utaendelea hivi hivi kwa sababu ile pale FA, lakini ligi huko mpinzani wenu tayari anaongoza.
Baba, ule moto umeshawaka. Ule moto umewaka.
Tunaona Simba hapa karibuni hakuwa na mwendelezo mzuri sana kwenye kombe la ligi, lakini sasa hivi kafanya vizuri FA, jana akampiga mtu 7.
Simba ile ni kawaida yake. Wewe huwezi kusema Yanga na Simba ni vitu ambavyo vinaendana, ni vitu tofauti. Walisha kutupita pointi 12 wale tulikokutana nao tukachukua kikombe, wao wanaona hawana ujanja kitu cha kufanya. Wao wenyewe wanajua kabisa mziki walioanza nao Simba sio mchezo mzee.
Lakini Yanga ipingia siku mbovu, sasa hivi ako vizuri.
Hakuna Yanga mbovu bwana. Wewe utasemaje Yanga mbovu na Simba mbovu? Nani mbovu bwana? Mbovu ndipo uwanjani, twende tucheze uone nani mbovu. Lakini useme Simba na Yanga, Simba anajulikana bwana. Huwezi kusema Yanga. Yanga wanasajili wachezaji ni wale wale tu kila siku. Wewe unavyosema Yanga, angalia hata magoli wanaoshinda ambao wanamtoa jasho mbao. Wao wanamtoa jasho, unakuja unaangalia sisi kweli tumefanya vibaya kwenye ligi kuu, mechi mbili tumefanya vibaya, lakini kwa mechi mbili kwa timu kama Simba ni kawaida. Tushawahi kufungwa msimu uliopita.
Bwana, mashabiki wa Simba bwana wameanza kula saa 8, saa 8 ndo wameamka ndo nakula. Alafu wewe Yanga inaonekana leo hauna amani hapa. Mambo vipi?
Mimi amani imetawala.
Unaitwa nani kwanza?
Yaani mimi nimeizoea amani.
Kwanza unaitwa nani?
Inaitwa Saidi Ramadhani Malamla.
Ushindi wa jana unaonekana umewavuruga sana mashabiki wa Yanga.
Haujatuvuruga wala nini. Wao wenyewe ndo wanaona kama ndo wameamka kutoka usingizini. Kwa sababu haijawahi kuwatokea hali kama hiyo. Sisi tushazoea kushinda shinda mechi tushazoea.
Inasemekana Yanga anashinda goli chache sana sasa hivi 2-1, mwendeno kama wa kujiongea jongea hivi. Alafu Simba anakuja nyuma yenu kwa kasi.
Ah, hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli, lakini na kocha kama ushaona kocha ameshakaa na wachezaji. Kwanza walikaa nao mechi ya Mbeya City. Amekaa nao wachezaji akaongea nao akaona kama vile wachezaji wamebweteka, wanaona kama wao wamemaliza, lakini akawaambia kabisa ligi bado. Na ndio maana mechi ya juzi walivyoingia Yanga uwanjani waliona ule msako. Kwanza katika mechi tuna formation mbili. Kwanza tunafanya msako kutafuta magoli. Tukishapata magoli tuna stack, tunapiga mipira mirefu kwenda kwa Morocco, tunapiga mirefu kwenda kwa Intebazon Kiza.
Kwa hiyo mwaka huu Yanga anachukua kombe.
Yaani hilo ni jibu kwa sababu yani hilo ni jibu ambalo lipo wazi, yani hata wenyewe wanaelewa hapo kwamba Yanga sasa hivi iko kivingine, yani tumeamua kufanya kazi. Tumeamua kufanya kazi. Tumeamua kufanya kazi kweli yani.
Inaonekana mnapata wasiwasi sasa hivi Simba wachezaji wake wameshaanza kurudi kwenye fomu, washaanza kuonana. Sakho kule mbele unakutana na Boko, unakutana na watu yani unakutana na Chama. Kwanza ujio wa Chama kwa Simba pale hauwatishi nyie, ashasumbua msimu uliopita.
Sakho kwanza mweke pembeni. Sakho ni mchezaji wa Mapinduzi Cup. Yaani huyo sisi hatusumbui. Ushaona bwana? Huyo ni mchezaji wa Mapinduzi Cup, huyo sisi hatuwezi kuhesabu. Labda utazungumza kina Chama kwa sababu tulikuwa nao kipindi hicho. Tulikuwa nao kweli walikati wako kina Chama hapo. Ndio maana unaona kina Boko anaswaga analalamika afunge afunge. Sio kwamba afunge. Wao Simba wanatakiwa wao kina Boko wanatakiwa wazoee magoli magumu kufunga. Walishazoea kufunga magoli rahisi, yani Miquissone ana nini wanatengeneza anampa hapa kama vile mtu kasonga kaifinyanga tonge afu kampa anakula. Kwa hiyo sasa hivi wana magoli magumu kwa sababu za mpira wenyewe unaona si makilikili. Au sio? Hamna mpira ule ambao inatafuta mpira unawekwa pale hapa unafunga ni makilikili nini gombania goli kikiki goli. Sawa, lakini ukitaka samba ndo kama unavyoona juzi hapa kwamba unapigwa msako, watu unapigwa pale, yani unatafuta goli, ina goli yanafungwa.
Mayele atafunga sana Mayele.
FA mnatamani kukutana nao kwenye fainali huko mbele huko.
Sio yeye, sisi tunakutana hata Al Ahly aje, yani sio hao Simba, Simba si watoto wadogo tu bana. Simba sio wazoea. Sisi hata kama kipindi hicho tuko wabovu wabovu, lakini Simba tulikuwa tunajipigia. Kwa hiyo sasa hivi hatutishi. Hatutishi. Waje tukutane kwenye finali, tuweke mambo sawa.
Waje tukutane kwenye fainali tuweke mambo sawa. Hizo ndo tambo za mashabiki wa Simba na Yanga. Ndani ya Press TV tunakuletea kila ambacho unakitamani kujua kuhusiana na soka na habari nyingine nyingi. Naitwa Ramadhan Tembo, kaa hapo hapo. Press TV, home of the source.